Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote. Twamsifu Mungu, Mwana wa upendo, aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu, Roho Mtukufu, akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mwana aliyetufia, ametukomboa na kutuongoza. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu wa neema yote, aliyetwaa dhambi akazifuta. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za usiku au jioni. Mungu awabariki sana kwa sababu ya jioni hii ya pekee ambayo kwa kweli wema wa Mungu ni mkuu sana. Haleluya. Ninapenda niwashukuru wale wote ambao kwa namna ya pekee wamefuatilia mikutano hii ya pekee, na kwa kweli jina la Bwana litukuzwe sana. Wale ambao wameweza kufika, unajua Mungu ni mwema sana. Ni nyakati za mvua, lakini anaruhusu neno lake lihubiriwe. Huu nao ni muujiza. Bwana asifiwe. Niwashukuru pia watangulizi wangu, washereheshaji wetu na watangazaji wetu kwa namna ambavyo Mungu anawatumia.
Amen.
Lakini pia ni washukuru walimu wenzangu, Mwinjilisti Filipo pamoja na daktari na mchungaji Kiberiti pia pamoja na uongozi wote wa kanisa hili la Unyankai.
Amen.
Bwana wabariki kwa namna anavyowatumia.
Amina.
Tupo katika wiki na juma la mwisho. Mungu awabariki.
Amen.
Ni Pastor Barnaba pale akiwasalimia akiwa Babati, anasema anawapenda sana. Ametuma ujumbe mfupi na yupo nasi muda huu.
Amina.
Bwana ambariki sana.
Amina.
Lakini pia kutoka pale Botswana, Profesa Mayunga anawasalimia sana. Ni rafiki yangu yuko Botswana, anasema anabarikiwa sana na vipindi hivi, na anasema kwa neema ya Yesu anafanya kila linalowezekana mikutano kama hii itafanyika pale Botswana. Haleluya. Kwa hiyo Mahubiri TV tujipange, kazi bado ni kubwa. Na pia pamoja na yote hayo ameweza kunitumia sadaka yake kwa ajili ya ujenzi wa field shilingi 100,000 za Kitanzania.
Amen. Amina.
Kwa hiyo itafika panapostahili. Mungu akubariki sana Profesa, na endelea kubaki nasi katika semina hizi. Baada ya maneno hayo niwakaribishe tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo na upendeleo wako, neema yako yatosha. Baki nasi katika kipindi hiki tena, katika jina la Yesu, amin. Mikutano hii kwa kweli imekuwa ya pekee. Tunao marafiki wengi wanaofuatilia, lakini pia wanaotamani ikamilike kwa ufanisi wake. Na kwa kweli ni washukuru sana watu wote ambao wanaendelea kufuatilia mikutano hii, lakini pia nikiwa pamoja na timu yangu ya maombi inafahamika kama Power Request. Kwa kiasi kikubwa wanahakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Wangapi wanawasalimia popote walipo? Bwana wabariki sana. Nao wako online pamoja nasi wakifuatilia vipindi hivi kila siku. Wako sehemu mbalimbali duniani na wanaendelea kubarikiwa sana. Katika usiku huu nina somo la pekee linalosema siri ya kugairisha kifo chako. Siri ya kugairisha kifo chako. Au acha niseme hivi, siri ya kugairisha umauti wako. Mtu mwingine anaweza akasema, mwinjilisti, hili linawezekanaje niweze kugairisha kufa kwangu? Na kama ingekuwa inawezekana, mbona watu wasingelikufa? Najua kwa haraka haraka kwenye mawazo yako hilo linaweza likakujia. Lakini ndugu yangu unayenisikiliza na kunifuatilia, napenda niseme hivi kwa imani. Ziko njia ambazo unaweza ukazitumia na kuishi miaka mingi iliyojaa baraka na neema kutoka kwa Bwana. Haleluya. Ngoja tuangalie watu wachache. Kama una Biblia, fungua kitabu cha Mwanzo. Fungua kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5. Mwanzo sura ile ya 5, halafu na ule mstari wa 5. Biblia inasema, tuanzie mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi. Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume kwa wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Tunaona Adamu aliye baba anaishi miaka 800 na sehemu. Lakini unapofuatilia hii sura yote ya 5 inaelezea baadhi ya watu na miaka walioishi. Hata ukija kumtazama Nuhu akaishi miaka 600 na sehemu. Kwa hiyo tunaona hawa watu waliishi miaka mingi sana, tofauti na namna ambavyo leo tunaishi. Sasa tatizo ni nini? Na takwimu zinaonyesha kadri siku zinavyoendelea, miaka ya watu inazidi kupungua kuishi. Yanamaanisha kwamba umri wa maisha unazidi kupungua sana. Hata mimi nakumbuka wakati nikiwa mdogo ilikuwa ni vigumu sana kuona msiba. Msiba tulikuwa tunaweza tukaona mara moja kwa mwaka.
Ndio tunasikia mtu amekufa. Tena ukisikia pana msiba, hata wazazi wanazuia watoto wote kwenda kwenye kaburi, ikiaminika kwamba ni kama kauchuro fulani hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni nadra sana kuona misiba, na waliokuwa wanakufa ni watu wenye umri mrefu sana. Ni kwamba kuanzia miaka ya 50 kurudi nyuma ilikuwa ni kawaida kuona mtu anaishi miaka 120, 110, miaka 90, 100 na sehemu, ilikuwa ni kawaida kuona. Lakini kizazi cha sasa, mtu maturanya akifikisha miaka 50, wajukuu watamkoma. Yaani anajiona ndo ameshazeeka kuliko wote. Sikilizeni, umri wa wanadamu unapungua. Leo vifo ni kawaida. Ni kuanzia miaka 40 hapo unaona watu wakilala mauti, miaka 60, kitu ambacho kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni kitu ambacho anayelala mauti utakuta ni mtu ambaye umri umeenda sana, au labda ni ajali imetokea na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini umri wa wanadamu unapungua? Tatizo ni nini? Na tufanye nini ili tuishi umri ulioshiba? Maana Biblia inasema tutaishi, tutashiba siku. Alafu ngoja niwaambie hili pia, uzee huwa sio ugonjwa ila ni baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye umri mrefu ni baraka. Na hata wazee wa zamani, hata walipomaliza maisha yao walilala tu usingizi ambao sio wa mateso. Uzee sio mateso. Leo hii hata mimi nikifikisha miaka 60 huenda utashangaa miguu, presha, sukari na vitu kama hivyo. Tatizo ni nini? Nini shida? Sasa mtanisamehe kidogo kwa ajili ya kukomboa wakati, nitatumia Biblia ya teknolojia kidogo. Kwa hiyo mseme yule mwinjilisti anatumia simu ametudharau. Hapana, naomba tumniwie radhi, acha niitumie kwa ajili ya kukomboa wakati. Tunaposoma Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya 7, tunaona kwamba Mungu alimpatia Adam vyakula kama jinsi ambavyo mtangulizi wangu amefundisha. Tunaona kwamba Mwanzo sura ile ya kwanza mpaka unafika sura ya 8, chakula walichokula wanadamu ilikuwa ni chakula kinachotokana na mbegu, yani mbegu au mboga za majani kama jinsi ambavyo mwalimu amefundisha. Na ninataka kusema hivi, maisha yote ya Adam hakuwahi kula nyama. Alikula mboga za majani, matunda, na alikula vyakula vinavyolimwa katika ardhi. Na Adam hakugusa kabisa chakula chenye damu. Hakugusa kabisa chakula ambacho kinatokana na mnyama au ndege au kitu chochote. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo tunapaswa kujifunza, tunaona hawa watu hawakula kabisa wanyama. Nyama imekuja kutolewa kibali mara ya kwanza kabisa baada ya gharika. Gharika ilipotokea, tunafahamu baada ya dhambi kuwa nyingi, Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina, maana nitaigarikisha nchi. Na Mungu alipomwambia Nuhu tengeneza safina, akamwambia waambie watu waingie ndani ya safina. Bahati mbaya hawakusikiliza sauti ya Nuhu. Wengine wakapuuza, wakamdhihaki, wakamtukana, wakamuona anazeka vibaya. Lakini kumbe Nuhu alizungumza na Mungu juu ya kile kitakachoikumba dunia. Alipoambia watu ingieni, tena hata wengine walimsaidia kutengeneza, lakini hawakutaka kuingia. Ndipo Mungu akaambia Nuhu, wewe usijali, wewe ingia na familia yako, ingia na watoto wako, na katika wanyama utaweka saba saba, weka walio safi na wasio safi. Kwa nini Mungu anamwambia aweke walio safi na wasio safi? Tafsiri yake ni kwamba bado Mungu alitaka ule uzao baada ya gharika kije kizazi kipya.
Na ndio tunaona Nuhu peke yake na mke wake na watoto wake wakaingia katika safina. Baada ya gharika kuisha, ndipo Mungu anamwambia Nuhu, sasa na kuongezea chakula. Tunapata wapi? Mwanzo sura ya 9 na ule mstari wa 3. Biblia inasema, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote, vitakuwa chakula chenu. Kwa hiyo Mungu anamwambia, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni na hivi vyote ili viwe chakula. Sasa tunaona Nuhu anaongezewa chakula, lakini kama jinsi ambavyo mwinjilisti ametufundisha, sitahitaji kurudia yale aliyofundisha, lakini aliposema ninawapatia hivi viwe chakula, swali, je, Nuhu ale kila kitu? Kila kitu kweli ale? Mungu huyu aliyempa chakula akatoa maelekezo ni wapi wanaotakiwa kuliwa. Ndipo Mungu akajifunua tena katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi tunaona Mungu akimwambia Musa awaambie watu namna wanavyopaswa kula. Wanyama wanaotakiwa kuliwa wawe na sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, mwenye kucheua. Sifa ya pili, awe na kwato. Sasa tuwekane sawa kwenye kucheua, kwa sababu hata paka huwa anacheua. Biblia iliposema kucheua kwa wale wafugaji, sisi tumelelewa mjini, sasa vitu vingine tunaweza tusivijue, lakini tunavisoma. Wale waliozaliwa vijijini, wafugaji wanajua. Kwa mfano, mbuzi akila majani mchana, usiku anapokuwa kwenye zizi akiwa amelala, ana uwezo wa kurudisha kile chakula na kutafuna upya. Hiyo ndio inayoitwa kucheua. Hata ng'ombe usiku unaweza ukawa umelala, lakini unamsikia ng'ombe anatafuna kana kwamba anakula, lakini kimsingi amelala, lakini utasikia anaendelea kutafuna, utasikia anatafuna. Kwa hiyo hiyo ndio inayoitwa kucheua. Awe na kwato. Lakini sifa ya tatu, zile kwato zipasuke sehemu mbili, viwe vimepasuka viwili. Kwa ukisoma pale, Mungu anamwambia Musa, waambie hao ndio wanyama mtakaowala. Lakini kwenye maji napo pia akajifunua, akasema anayetakiwa kuliwa awe na mapezi na magamba. Samaki anayetakiwa kuliwa awe na mapezi na magamba. Na kwa nini Mungu anamwambia Musa? Kwa sababu hawa Mungu aliruhusu waliwe kwa sababu hata kiafya ni salama. Kwenye maji kunaweza kuwa na bakteria nyingi, kunaweza kuwa na wadudu wengi, vitu vingi vinavyoweza kuwa na sumu kwa mlaji. Sasa yale magamba yanaweza kumsaidia samaki asipate vitu vyenye ncha au bakteria wakaingia kwenye mwili wake. Wewe ukila uwe salama. Lakini leo ukila samaki asiye na magamba, tafsiri yake ni kwamba unaweza ukadhuru hekalu la Mungu. Na Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima uzingatie awe na mapezi na magamba. Kwenye ndege pia Mungu hakunyamaza. Wapo pia wenye sifa kama ni kuku, jamii ya kuku au ndege, awe na vidole vyake viwe vimeachana pia, na awe na sifa ya kudonoa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa aina ya vyakula ambavyo watumishi wa Mungu wanatakiwa kula. Ili uwe na afya lazima ule vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na swala la kula ni swala muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Acha niseme, kula ni ibada. Hata unapokula vitu halali, kula kwa kiasi. Kuna mtu kwake anaweza akawa amekunywa chai na chapati na supu, akaenda kwa Mama Joni akakuta ndo anaepua, akapakuliwa akala.
Akatoka tena hapo akaenda kwa jirani, anapita tu anasalimia, anatafuna karanga akapewa akala. Tena akitoka hapo mchana ugali na samaki akala. Akitoka tena hapo, yani mpaka inafika jioni ameshakula zaidi ya mara 10. Ngoja nikuambie, saa nyingine unaweza kula vitu halali lakini uwe na kiasi. Kuzidisha pia ni dhambi. Uwe na kiasi, kila kitu uwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Napomaanisha uwe na kiasi, kila idara Mungu anataka kiasi, hata kama ni vitakatifu lakini uwe na nini? Hata kama uko kwenye ndoa uwe na nini? Wako mpaka siku ya Sabato utakuta mtu anakurupuka. Sasa mama akisema leo ni Sabato, mwinjilisti eti vitakatifu haviingiliani na vitakatifu, uwe na kiasi. Sasa kama nilikuwa safari nimerudi, si ujiongeze. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na kiasi. Kwa hiyo Mungu anamwambia mwanadamu kwamba hakikisha kwamba unavyokula, hivyo unavyokula vimeruhusiwa, kwa sababu hivyo unavyokula vinajenga hekalu la Mungu. Hawa wazazi wetu waliishi miaka mingi kwa sababu walivyokula walikula vitu vinavyojenga mwili na ambavyo si vya kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nielewa vizuri. Kwa muda wako utaenda usome pia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14, taanza kusoma kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema wanyama mtakao kula ni hawa: ng'ombe, kondoo, mbuzi. Ukisoma hapo Mungu ameelezea wanyama wanaotakiwa kula. Utasoma hiyo Kumbukumbu yote, hiyo sura nzima ya 14 inakueleza namna unavyotaka kula. Unajua Mungu ndiye ametuumba na anatupatia mfumo wa namna ya kuishi, namna ya kula, namna ambavyo utaujenga mwili wako. Kwa hiyo kila kitu Mungu amempatia mwanadamu. Tasoma kuanzia tena, Mungu akanapiga marufuku, anasema usile kitu chochote kichukizacho. Katika Kumbukumbu 14:3 anasema usile kitu chochote kichukizacho. Ndio mtu mwingine anaweza akauliza, mwinjilisti, sasa kama hivi vimekatazwa, mbona Mungu aliumba? Sikiliza, si kila kilichoumbwa ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Vingine ni kwa utukufu wa Mungu tu, sio kwamba kila Mungu alichokuumbia ule. Hapana, vingine vipo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukimwangalia nguruwe naye ameumbwa kwa kazi yake. Ukienda kule porini kuna fisi naye ameumbwa kwa kazi yake. Mungu ameumba wanyama kulingana na kazi, lakini pia kwa utukufu wake pia. Na nikupe siri, watu wote waliofanikiwa kiroho, hata Biblia, Mungu alipotaka kuwatenga watu kwa mambo matakatifu, Mungu alisema hivi, kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4. Basi sasa jihadharini na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Hata mama alipokuwa anajiandaa, Mungu alipojua huyu atazaa mtumishi wangu, Mungu alijitokeza kwa yule mama akamwambia, sasa hicho unachozaa ni kitu kitakatifu kwangu, kwa hiyo hakikisha hauli kitu najisi. Mara nyingi ukitaka kufikia mafanikio katika mambo ya kiroho, hakikisha kwamba unaishi na kulingana na namna Bwana wa majeshi anavyotaka. Somo hili ni refu sana na nina dakika kama 6 hivi kumaliza, lakini acha nifanye summary kama ifuatavyo. Watu wakajenga hoja katika kitabu kile cha Marko, nafikiri ni Marko sura ile ya 7 mstari wa 18, pale ambapo Yesu anasema alivitakasa vyakula vyote. Akasema kwamba alivitakasa vyakula vyote. Niseme tu kwa haraka nikijibu ile andiko, ukitaka kuelewa kisa hiki usisome tu ile aya 18, anzia Marko hiyo sura ya 7 yote. Wayahudi walikuwa na tamaduni hawali chakula pasipo kutawadha, yani ili wale lazima watawadhe mikono. Sasa hoja hii ilianza baada ya baadhi ya Mafarisayo kuwaona wanafunzi wa Yesu wakila kwa mikono najisi, yani tafsiri yake hawajatawadha lakini wakaanza kula.
Sasa hawa Mafarisayo wakawa wanamlaumu Yesu, mbona wanafunzi wako wanakula kwa mikono najisi? Ukisoma Biblia iliyotafsiriwa kwa Kiswahili cha kisasa, Biblia ile imetaja vizuri kwamba walikula mikate kwa mikono najisi. Sasa Yesu ndio anakuja kuwajibu kwenye ile aya 18 na 19 kwamba hiki wanachokula hakiingii moyoni bali kinaingia tumboni. Lakini hili andiko linasema limetaja chakula. Chakula. Na ngoja nikwambie, ukiona Biblia imesema najis, haitakaa itokee Mungu abadili mawazo aje aseme sio najis. Nafikiri ni Mhubiri 1:7 kama sijakosea, kama sio 7 ni 9. Anasema yaliyokuwapo ndio yatakayokuwepo na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Mungu hana kubadilika badilika, huwa habadiliki kwamba leo nimesema usile hiki alafu ngoja tena nimekosea, leo nasema kula hiki. Hapana, Mungu aliye hai akishasema amesema. Ukija pia ukiangalia Wakolosai 2:16 iko hoja pale kwamba mtu asiwahukumu kwa habari ya vyakula au nini, lakini bado tu hoja ya msingi imesema vyakula vile havijaitwa vyakula, vimeitwa vitu najis visivyotakiwa kwenye mwili wa mwanadamu. Na hili andiko pia kulikuwa na watu fulani wanapenda kubishana sana, walikuwa wanaitwa Masadukayo na Mafarisayo. Kuna watu walikuwa wanachinja nyama alafu wana ile nyama inaenda damu wanaenda kutoa sadaka kwa miungu, nyama inapelekwa buchani, watu wakabishana, je, hizi nyama ni halali kula? Ndio Paulo anakutana na hoja kama hizi huko mtaani. Lakini mahali pengine pia kuna watu walifanya matengenezo ya kutokula nyama na Paulo anawaonya. Ndio maana ukisoma Warumi 14:1 anasema yule alaye asimhukumu asiyekula. Kuna mtu ambaye yeye anakula nyama na mboga za majani, msilaumiane. Mwingine anakula tu mboga za majani, pia msimlaumu. Kwa hiyo vitu kama hivi vimekuwa na changamoto kwa sababu ya kutokuelewa vizuri maandiko matakatifu ya Biblia. Sikiliza, ukitaka kuishi maisha marefu, ulishe mwili wako vyakula vyenye kujenga mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ichukie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, chukia dhambi. Na unajua Mungu pia aliposema usizini alikuwa na maana kubwa. Wataalamu wa afya Mjisi Filipo na daktari mtakuja mlizungumzie. Asema tu kuzini mara moja tu ni sana mtu aliyekimbia kilomita 7. Asema mwanaume unayejifanya ni mjanja, we shauri yako. Siku mbili tatu tutakuimbia niagieni niagieni. Ili uishi miaka mingi, zishike amri za Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 40 inasema, basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako. Siri ya kuishi miaka mingi, shika amri za Bwana. Haleluya! Hiyo ndiyo siri. Maana Mungu atakunyunyuzia baraka, atatuma wakati waimbaji wanakuja, atatuma baraka, malaika watakubariki, watakuzingira, kwa sababu unashika sheria na amri za Bwana. Kanisa la Waadventista wa Sabato duniani ni moja ya kanisa ambalo linafundisha kweli, linaelekeza watu kuishi na kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Wangapi wanasema tunataka kula kama Bwana apendavyo? Punga mkono pale ulipo. Ndio, asante sana. Hakikisha unamheshimu Mungu, unampenda Mungu, kwa kuwa yeye ni uzima wako. Ndio penzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na kutolea wito wa pekee, wito ambao kama leo utaisikia sauti ya Bwana, kama leo utaisikia sauti ya Yesu ambayo inakutaka kuyatenda mapenzi yake, ambayo inakutaka ule, uvae, uishi kulingana na mapenzi yake.
Yuko Mungu atakayekubariki. Siri ya kubarikiwa ni kuzishika amri na sheria za Mungu. Ngoja nikwambie, usiwe na sababu yoyote katika kuzivunja kanuni na taratibu za Mungu. Mungu awabariki sana mnapowaza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ndiyo, Mungu awabariki sana wale ambao mnatufuatilia kwa uaminifu. Tena Bwana asiwapungukie, neema yake ikawafunike. Karibuni waimbaji, na Bwana awabariki.
Jipe moyo ndugu, mwendo waisha. Yerusalemu jiji la tungoja. Piga mbiu itangazeni kote, ilinde imani tukutane kule. Jipe moyo ndugu, mwendo waisha. Yerusalemu jiji la tungoja. Piga mbiu itangazeni kote, ilinde imani tukutane kule. Sio mbali mwendo waisha, tutavuka ng'ambo bandari ya salama. Japo tutapita kwenye dhiki na mateso, tukiisha mwendo taji ziko kule. Sio mbali mwendo waisha, tutavuka ng'ambo bandari ya salama. Japo tutapita kwenye dhiki na mateso, tukiisha mwendo taji ziko kule. Fanya kazi yake mwendo waisha, kaahidi tazama niko nanyi, tutashinda zaidi ya kushinda, kwake yeye yule atupae nguvu. Fanya kazi yake mwendo waisha, kaahidi tazama niko nanyi, tutashinda zaidi ya kushinda, kwake yeye yule atupae nguvu. Sio mbali mwendo waisha, tutavuka ng'ambo bandari ya salama. Japo tutapita kwenye dhiki na mateso, tukiisha mwendo taji ziko kule. Sio mbali mwendo waisha, tutavuka ng'ambo bandari ya salama. Japo tutapita kwenye dhiki na mateso, tukiisha mwendo taji ziko kule. Sio mbali mwendo waisha, tutavuka ng'ambo bandari ya salama. Japo tutapita kwenye dhiki na mateso, tukiisha mwendo taji ziko kule.
Wimbo mwingine kama inawezekana kwa haraka, wakati wanajiweka sawa kwa ajili ya wimbo unaofuata. Muda huu nitamkaribisha mtumishi wa Mungu mchungaji kwa ajili ya kuwatolea wito wa pekee wa kumpokea Yesu akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Karibu sana mchungaji, napokuja kuwaita watoto wa Mungu kumwendea katika nyakati hizi za misho ya dunia. Karibuni waimbaji, na Mungu awabariki.
ili tumalize kazi. Enendeni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Hilo ndilo agizo kwetu, wito wetu wote ni kuwaita waje kwa Yesu. Tuombe nguvu ili tumalize kazi. Ni wito kwetu wote tuifanye kazi, Mwokozi wetu arudi. Muda kitambo aja, tuungane sote tumalize kazi. Ni wito kwetu wote tuifanye kazi, Mwokozi wetu arudi. Muda kitambo aja, tuungane sote tumalize kazi. Tuko hapa Bwana, tuko tayari kwenda, ututume kote tukatangaze neno lako. Mwisho wa kazi hii tukasikie sauti yako. Vema mtumwa mwema, ingia rahani mwangu. Tuko hapa Bwana, tuko tayari kwenda, ututume kote tukatangaze neno lako. Mwisho wa kazi hii tukasikie sauti yako. Vema mtumwa mwema, ingia rahani mwangu. Ni wito kwetu wote tuifanye kazi, Mwokozi wetu arudi. Muda kitambo aja, tuungane sote tumalize kazi. Ni wito kwetu wote tuifanye kazi, Mwokozi wetu arudi. Muda kitambo aja, tuungane sote tumalize kazi. Ni wito kwetu wote tuifanye kazi, Mwokozi wetu arudi. Muda kitambo aja, tuungane sote tumalize kazi.
Mpendwa msikilizaji, waimbaji wakiwa wamesimama hivyo, niwaombe sasa tuweze kuwa na kipindi cha kuomba. Naamini ya kwamba kwa neema ya Mungu atakuwa pamoja nasi katika usiku wa leo tunapokwenda kupumzika katika nyumba zetu. Popote pale ulipo, kama unatamani Mungu awe pamoja nasi nawe katika usiku huu, basi unaweza ukasimama ili tuweze kuomba pamoja katika usiku wa leo. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu tunapokwenda kufanya ombi la pekee katika masaa haya ya jioni. Tuombe. Baba yetu mwema uishie mbinguni, leo tumeambiwa habari ya vyakula, vyakula ambavyo wewe unatuambia tuvile, ambavyo pia ni salama kwa afya zetu. Tumesikia kabisa kwa masikio yetu. Asante kwa kutufundisha na kutuelekeza juu ya vyakula. Jina lako litukuzwe. Tunakuomba jioni ya leo, wengine hatuna uwezo wa kuviacha vyakula hivyo, tulishavizoea, ni vitamu, vina ladha nzuri katika midomo yetu, Tunashindwa hata namna ya kuviacha. Tunaomba usiku wa leo, katika jioni hii, tupe uwezo wa kuviacha kwa wale tuliovizoea. Na inawezekana kabisa kuviacha. Ndiyo, tumeona ya kwamba vinatuletea madhara katika afya zetu. Wakati mwingine vinatufanya tufariki mapema kabla hatujafikisha hata ile miaka ulioturuhusu tuishi duniani. Baba mwema, msikilizaji popote pale alipo anatamani kuacha vyakula hivyo, yule ambaye huwa anavitumia. Na jioni ya leo hii unaweza ukamfanya aache kuvitumia kwa jina la Yesu. Tunaomba sasa popote pale alipo, fanya muujiza huo kwa namna ambavyo amejitoa yeye mwenyewe. Na siku moja utamuelekeza vyakula ambavyo anapaswa kuvitumia, na atakapoanza kuvitumia huenda afya yake itarejea. Hata ile migogoro ambayo inajitokeza ndani yake itashindwa kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu utatufanyia hivyo sisi wote ambao tumekusikiliza wewe ukituambia habari ya vyakula. Popote pale tulipo utafanya hivyo. Tunaomba na kuamini ya kwamba tunapokwenda kupumzika, kila mmoja utambariki, kila mmoja utampa ulinzi, kila mmoja utampa mwanzo mpya katika safari ya imani. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Barikiwe sana.